Karibu Tuzo Online.
Umeelewa mimi?
Wewe baada ya siku 2 mechi siku 2 alafu unaanza kumlaumu
Unajua tulichojaliwa sisi Simba. Tulichojaliwa Simba kuongea ukweli, Jadu wewe shahidi. Sisi tukifungwa tukisema, mimi naambia ukweli viongozi, uongo kweli?
mwingine ameukimbia.
Naambia ukweli na wanafanya kazi maongezi yetu sisi wanaita wachezaji wazuri. Hao wanaficha maovu. Hauwezi kwenda kumchukua mchezaji design ya Okello amcheze Yanga. Leo hii nikuulize Jadu, wewe kocha. Jadu wewe kocha, nikuulize wewe kocha. Umeokoa Okello na Lebase.
Mwangosi
Umchukue mmoja. Wewe utamchukua Okello, wewe utamchukua nani?
Okero.
Utakuwa kichaa.
Ngoja tulia, tulia, tulia.
Utakuwa kichaa. Narudia, nisikize basi. Si mdangu. Uchebe si mdangu. Kwani shida nini?
Mechi yako.
Muda kwangu.
Mechi yako.
Wewe mimi timu ya Azam, timu ya mjomba wangu.
Mechi yako. Mechi yako.
Timu ya Azam ya mjomba wangu.
Mechi yako.
Timu ya Azam ya mjomba wangu.
Mechi yako. Mechi yako. Mechi yako.
Timu ya Azam ya mjomba wangu.
Nakuuliza mechi yako.
Ah, maiki zako.
Mechi yako.
Maiki zako.
Ndio maiki zangu. Sisi zimefuata mechi yako.
Nzuri. Jasho kama unavyoona, furaha. Furaha. Wenyewe tuna 5-2.
Furaha nini? Na mechi sio yako. 5-2.
Na baki 3.
Sasa wapi wamewazidi na nyinyi mna viporo vikichacha?
Kwa ngapi? Ngapi?
Wamewazidi 3, wanahesabu 9 wao kwenye msimamo.
Kwa hiyo sisi wametuzidi pointi ngapi mpaka sasa hivi?
9.
Wametuzidi pointi 9. Sisi viporo vimezidi. Ah, mpaka vichache.
Mna mechi 2.
Sasa nategemea una timu aina gani? Wewe una timu una Lebase, una Luemba, una Aura, alafu useme kinachacha kiporo gani kitachacha? Hebu niambie kiporo gani kitachacha?
Kwamba unaamini haviwezi kuchacha.
Labda wewe kipi?
Cha TRA hivi.
Performance ile ya Simba unayoiona wewe. Unajua mimi binafsi mimi nashukuru Mungu. Yaani sisi Simba ambao tu pekee tumejaliwa kuongea ukweli, na kuongea kwetu ukweli kunasaidia timu yetu.
Ukweli gani mnaongea?
Sisi tulizungumza ukweli kuhusu timu yetu, kuna baadhi ya wachezaji tumewakataa, viongozi wametuelewa, wameondoka wachezaji, wameleta wachezaji wa maana wenye quality kubwa kuichezea Simba. Hapo naongelea wachezaji wa maana Simba wamekuja kina Luemba, nadhani wewe unaelewa timu ikiwa inacheza. Umeelewa bwana? Mimi nasikitikia Yanga, mimi nasikitikia.
Unasikitikia kwa nini?
Ah, nasikitikia kwa kweli. Yanga mechi ya 4 performance ipo chini, low performance. Do you understand low? Low performance mechi ya 4 kiwango cha chini, mechi ya 4 kiwango cha chini.
Mechi 4. Lakini hawajafungwa, kumbuka.
Kasi shida sio kufungwa. Sisi tunaosomea mpira, timu ya kufungwa unaiona mapema. Unaanza kucheza low performance, utaanza kusare mechi zinazofuata kufungwa. Yanga kapigwa mpira mkubwa na Simba, akaja akapigwa mpira mkubwa na Prison, leo akatoa sare, mechi zinazokuja mbele ni
Unaona mechi gani Yanga atafungwa?
zipo. Kuna TRA wajomba hapo tena wa msimu uliopita, TRA wa msimu uliopita. Ah, mimi TRA nisumbui.
Unakimbia.
Shehe, Simba ni basi. Simba ya Aura.
Mandala umemkimbia.
Simba ni basi ya Aura, nikimbia mimi timu.
Wanasema hata kina Mwagala.
Mvua imenyesha, nisikilize. Mvua imenyesha wala sio sisi tumeenda uwanjani. Tutaka tucheze mechi. Bodi ya ligi wamesema haufai uwanja kuchezwa. Sisi ndo tumekimbia. Tukimbia TRA. Kama tumempigia Yanga nusu uwanja dakika 40 hapo nusu uwanja wanalala chini, tumkimbie TRA sisi.
Kwa
Wewe nikuulize zai kwa kujua mpira wewe unavyojua. Kama Yanga mwenyewe kapaki basi tumkimbie TRA sisi.
Kapaki basi wapi?
Zanzibar hajapaki basi Yanga. Akwamba mpira uishe.
Wapi?
Man of the match nani? Sio Diarra.
Sasa ubora.
Tafsiri sasa maana man of the match maana yake ni nini?
Ingekuwa bora mngemfunga.
Si timu imeshambuliwa.
Lakini na wao pia walishambulia.
Ndio maana nimekwambiaje, narudia tena. Sisi hatujakimbia TRA. Sisi tunachojua sisi kwamba bodi ya ligi imegairisha mechi kutokana na mazingira ya uwanja jinsi ilivyo. Sisi tunashukuru Mungu timu yetu ina perform vizuri. Kwa hiyo sisi wana Simba tuna enjoy kama hivi mtani wetu anadondosha pointi bado mechi ngapi? Anaenda kucheza na TRA. Mechi inafuata na nani?
Na TRA.
Anaenda kufa.
Kwa nini?
Shughuli imeisha. Anaenda kufa.
Kwa nini kufa?
Kama mwaka jana vile vile anaenda kufa.
Wapi?
Mwaka jana kwani ilikuwaje?
Alifungwa chama.
Wao unajua mwaka jana Yanga alipoteza pointi kwenye mechi ngapi? Mechi ipi na ipi?
Alipoteza na TRA, Azam.
Na nani? Leo kafanya nini hapo?
Azam sasa hajafunga.
Ah, sina sio kufungwa, mimi naongelea kudondosha alama.
Leo ametoa sare.
Sawa ndio mimi nahesabia kama kadondosha.
Lakini huo msimu mwaka jana akawa bingwa.
Sawa, kwani ubingwa kwa upataje? Kwa mechi ngapi? Si propaganda. Ule ubingwa, ule sio ubingwa wa propaganda.
Mechi ya mwisho dhidi yenu. Ile nini?
Wewe ubingwa gani? Sijui nani ajiuzuru, sijui nani ajiuzuru, wewe ubingwa sio kuna ubingwa.
Si mlikimbia?
Wewe ubingwa gani?
Nyie si mlikimbia Mandala.
Eti sijui nani ajiuzuru, sijui nani ajiuzuru. Ngoja uone ubingwa mwaka ubingwa nani?
Waliojiuzulu walikuwa wanacheza.
Simba Sports ndio champion wa msimu huu.
Upati wapi ubingwa huo?
Sema kweli.
The return of champion Simba Sports Club.
Wapi Mandala?
Ana miaka mingapi hujui mtoto?
Simba Sponga hilo mnyama.
Mandala unabadilishaka kauli.
Ana miaka mingapi hujui bwana?
Tunatembea hivi yani.
Tunaula tena hapo, tuna Libasse.
Uko nafasi ya 4 kwenye ligi.
Tunavimba hivi. Sawa, tunavimba tu hivi. Tuna Libasse tunamchungulia. Sasa hivi kwa Mediala ananiuliza tu Mandala ngapi?
Nafasi ya 4 kwenye ligi.
Kwamba shughuli imeisha, ashapoteza mbili. Bado tatu hizi.
Kuna mtu kaniambia Mandala, Mandala tangu uanze kwenda mjini hujawahi kushuhudia ubingwa wa Simba.
Tumalize. Simba Sports mimi.
Tangu uanze kwenda mjini.
Sasa sio shida.
Kuja kuhojiwa.
Simba na Yanga, sikiliza, Simba na Yanga wanapishana vipindi kuchukua ubingwa. Yanga alichukua misimu mingapi mfululizo? Simba alichukua misimu mingapi mfululizo? Huu ndio msimu wako wa mwisho, msimu anachukua Simba mwenyewe mnyama. Tunaanza.
Kwa hiyo unaanza kuiona Simba ikichukua ubingwa ukiwa
Lakini uko nyuma.
Mara ya kwanza najulikana tena mnyama, tunaenda kuchukua kombe letu kwenye PA.
unajulikana.
Na za chini Mungu akasema PA kwenye ndege. Mjiandae.
Mandala uko nafasi ya 4 lakini unawaza ubingwa.
Kwenye ndege, PA kwenye ndege baba hilo chichi chichi chichi. Tunatembea juu ya ndege na mabendera kwenye ya Tanzania fufu.
Mandala kama unaota.
Sio. Wewe Zai, wewe ni mtu wa mpira. Umeanza kufanya tasnia ya habari kwenye sekta ya mpira muda mrefu. Wewe unavyoiona Yanga na Simba performance zake uwanjani. Unajua Simba, Yanga wana X factor mmoja tu ni Pacome. Na ndio maana alivyosimama Pacome uwanja mzima ulisimama. Simba tuna X factor hao
Na wewe pia ulisimama.
Na ulisimama.
wanne. Hamna sisi
Na wewe pia si ulisimama?
Sio uwanja mzima.
hamna. Mimi nimechukua video na clip na Yanga wao wamesimama na mshangilia Pacome.
Tumekuona.
Si na wewe ulisimama lakini.
Mimi nimechukua clip hivi naambia jamani wamesimama wamesimama.
Tumekuona.
Na wewe ulisimama lakini.
Sisi Simba tuna X factor hao.
Wakati unangoja kwanza.
Wewe ngoja mwandishi wa kameramani wa Yanga.
Wakati unachukua video ulisimama.
Kameramani wa Yanga.
Wakati unachukua video ulisimama hujasimama?
Wakati unachukua video ulisimama.
Sijasimama mimi, video ninayo.
Umechukuaje video kwa kukaa?
Si hapa.
Video umechukua kwa kusimama kwa
Kwani
Si hapa.
kukaa?
Hii hapa.
ulikuwa umekaa umesimama?
Ninayo video yao.
Mimi nazungumzia kusimama tu.
Hamna, hii hapa video.
Kushangilia wala kufanya nini?
Si hapa, hii hapa.
Kusimama.
Ulisimama.
Ulikuwa umesimama umekaa?
Hapa nimekaa hapa amesema.
Sio Mandala umesimama. Umesimama Mandala.
Amekaa. Haya, mwandishi wa Yanga kashushuka.
Umesimama. Pacome alipoingia ulisimama.
Kashushuka. Nisikilize. Yanga wana X factor huyo mmoja Pacome. Simba tuna X factor wanne.
Nani nani?
Tuna Chama, tuna Ruemba, tuna Libasse, sisi tuna Aula. Wangapi?
Chama alikuwa hapati namba huko.
Wangapi? X factor wanne.
Chama alikuwa hapati namba.
Ila Chama huko alikuwa anasumbua.
Nani wango wanajireni tu walikuwa wanajilemaza tu makusudi, wanakaa na kosa matokeo kwa fitina zao.
Chama.
Wanaacha kumchezesha mchezaji wa maana na mweka benchi kwa fitina. Waangalia sasa hivi Mwamba Lusaka karudi mtu hatari.
Naona wewe mnamwita mwana.
Kutana na songo mbingo kama hizo, lakini zisifike wakati zikazidi. Hii inachofanya ni kuzidi, ni too much.
Baraka, unataka kuniambia hakuna ubora wowote ambao walikuwepo nao Azam leo hii?
Ngoja nikwambie kitu, tuongelee mpira sawa? Azam na Young Africans wanapokutana mechi inakuwa nzuri, mechi inakuwa tough kwa sababu wote wanakuwa wamejiandaa vizuri na wote wana wachezaji ambao wana madaraja makubwa sawa, japokuwa tunawazidi kwa level fulani, lakini kwa mechi ya leo Azam totally amewekwa mgongoni, yani totally amependelewa, asingeweza kutoka na alama mechi ya leo. Azam
Kwamba amebebwa.
Amebebwa wazi wazi, clear kabisa, Azam leo amebebwa.
Kwa hiyo Baraka kwa
Tuonge ukweli, kuna muda tuzungumze mpira.
Ratiba ipo vibaya kwa Yanga bwana.
Umeniona mimi? Umeniona mimi?
Wewe bado siku mechi, siku mbili alafu unaanza kumlaumu.
Unajua tulichojaliwa sisi Simba, tulichojaliwa Simba kuongea ukweli, Jadu wewe shahidi. Sisi tukifungwa tukisema, mimi naambia ukweli viongozi, uongo kweli?
Mwingine
Naambia ukweli na wanafanya kazi maongezi yetu sisi wanaita wachezaji wazuri. Hao wanaficha maovu. Hauwezi kwenda kumchukua mchezaji design ya Okello amcheze Yanga. Leo hii nikuulize Jadu, wewe kocha. Jadu wewe kocha, nikuulize wewe kocha. Umeokoa Okello na Libasse.
Mwangoso
Umchukue mmoja. Wewe utamchukua Okello, wewe utamchukua nani?
Okero.
Utakuwa kichaa.
Ngoja tulia, tulia, tulia.
Utakuwa kichaa. Narudia, nisikize basi. Si mdangu. Uchebe si mdangu. Kwani shida nini?
Mechi yako.
Muda kwangu.
Mechi yako.
Wewe mimi timu ya Azam, timu ya mjomba wangu.
Mechi yako. Mechi yako.
Timu ya Azam ya mjomba wangu.
Mechi yako.
Timu ya Azam ya mjomba wangu.
Mechi yako. Mechi yako. Mechi yako.
Timu ya Azam ya mjomba wangu.
Nakuuliza mechi yako.
Maiki zako.
Mechi yako.
Maiki zako.
Ndio maiki zangu. Sisi tumefuata mechi yako. Wewe vipi bwana?